Mwanaume kulia kwenye harusi kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Dada Riyama unatuponza.
Wallahi hakuna ubaya, ni raha. Mwanaume ana moyo, mwanaume ana hisia, mwanaume ana mapenzi. Asikudanganye mtu eti ukilia utambua yule naye kama mwanamke, sio kweli. Uje kushuhudia mtu mtoto wa kiume analia kama amefiwa mfano na mama yake au amefiwa na rafiki yake kipenzi au mtoto wake, analia kama mtoto.
Wapo.
Ile ni upendo wake wa dhati na hisia zake na maumivu yake. Kwa nini useme mwanaume asilie? Kwani mwanaume robot? Mwanaume ana roho, mwanaume ana kifua, mwanaume ana nyama.
Unalia. Ndio unalia kisa umempata mwanamke mzuri.
Na anampenda tunu yake, mapenzi yake, na ile ni roho yake. Kwa hiyo kulia mimi kwangu naona ni sawa na ni raha tu. Watu wengine furaha yao hupitiliza mpaka wakatoa machozi, wala sio tatizo, wala sio tena, ni raha haswa. Unajisikia mume wangu amenililia, ananipenda, mashallah.
Watu wanasema brother anatuaibisha wanaume bwana, pale angetakiwa tu afurahi amwangalie mkeo, lakini asingelia bwana.
Sasa kama we huwezi kulia, kaka hivyo hivyo kama dubu kwa mkeo, kaka hivyo kama gugumizi kwa mke wako. Ficha hisia zako kwa mkeo, kazi achie kwa awara. Tumeelewana? Lakini maisha ya mtu muachie mtu mwenyewe. Amelia, amefurahi, amecheka, ni siku yake, ni maisha yake. Akuaibishe wewe babake, akuaibishe wewe mamake. Wewe una aibu zako ngapi? Pambana na aibu zako na maisha yako ya watu waachie wenyewe, hasa watu wenye fedha. Ukiongea unaonekana unapiga kelele tu.
Unabwajaja.
Unabwajaja, unabwajaja, unabwabwaja.
Unachekesha.
Utachekesha, nchek nabe uso wa kobe. Lia zizikite na lia mpaka makamasi ya kutoki. Mtoto mzuri, fama sana Hamisa na watu wawili, utafikia jaza hata mtoto mmoja. Ah, la, Hamisa.
Kapata dodo kwenye mpira.
Hamisa ana uzuri wa tende. Sukari ya kuzaliwa. Ana uzuri wa halua, sukari ya kutiliwa. Naam.
Mtoto kanyoka bwana.
Ehe, ana bahati ya tende Hamisa. Sijui we mwenye bahati ya mende kuishia chooni. Si ajui.
Ah, okay.
Lakini tuwaache watu na furaha zao. Tuwaache watu na maisha yao.
Okay.
Kila mtu ana ya kwake.
Kuna watu.